Keshe uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana.
Aita tukeshe uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana.
Utavumba mtoto kidhamini wakungawe mwanangu wa mkongwe, usithamini wavumbawe na maji ya mkondo utaele chungi laniwia uwe uganga wa ndwele nitawile Pemba we uko ndiko liko shangwe shangwe naliwia kuko huko ndiko liko uganga Pemba we waniwia kuko echano changu wantiwe longo kisha niwelie ilalie kumbi kumbi we kumbi lauteka wangu ndwele tabia kuko uganga wa Pemba we wanivuka ndwele ndwele we ndwele ndwele kawe kabweni tuwe nami niele maiye uko miji ya chunga we ila jini mtunda mtunda we mtunda mtunda we wenda na chombo maji wanifuga nawe shungi la ajabu we ifungiwe kuko waona wandwele awana ndwele ndwele we nachonga kumbiwe nikewile nalo nikutwele uganga we kumbe huna ndumbe zondumbe we ndumbe ndumbe we ndumbe we zachale ringa nafungiwe kumbiwe kumbe
Kumbe kamutwele waganga muelewe, yugi langu tunge
waga yugila tutungewe tunge tungewe tungewe tunge la walangiwe lavunja
lavunja mitende wapunga jejini
gawaje Pemba
zina ndungi
tunguriwe tunguriwe tunguri tunguri
tunguri tunguri yangu
yawele uganga awe ndiye jini we si ukae naye ukongwewe ukongwewe ukongwe wanivuka tui
kati yawe nazi.
anichonge wembe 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 huo wembe Kia chungu chungu
Chungu hakindeliwe chapikiwa nongwa.
chapikiwa wale nongwa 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 hizo nongwa we nongwa we tawachale nongwa nongwa nongwa
Watezana jiniwe nongwa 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 nongwa.
watezeza jini aje atwae
Kiwimbi changu
uhenyini msawendewe wasowe
watapiniwe waichonga nyumbi.
mimi sendi Pemba we ila kwako numbi he numbi we numbi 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 we numbi wasema uganga we nawe siwe chale siwe chale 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 wavuka mikumbi we uganga wa chale wazeka mikumbi lo kumbi we kumbi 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 we kumbi kumbi la uganga we kumbi nipani kijembe nikate wembe
Enumbi uganga wa chale, kumbi la uganga we kumbi. Niuchole kombe
awe kombe we kombe anywe mwana atiwe anungwe nungwe wazawe wazazi
ane mwana huyu na jungi la shungiwe kiona laolea kwaniwe wele wao kumbe
awe wavuvi
hawana chombo,
wavuvi hawana chombo wavuvi wavuvi.
hawana chombo.
Taireni Sholelani. Hii ni shughuli ya kumweka kiti na kumpakatisha rohani wa bibi huyu. Rohani huyu ana haki ya kufanyiwa mambo hayo baada ya kuwa kwanza alilelewa na Mfalme Kaimu kiti wake, pili alimtumikia Mfalme Kaimu kwa siku nyingi, na tatu alimpenda Mfalme Kaimu sana, yeye na kiti wake. Hata kiti wake alipokuwa safarini Arabuni, alikuwa akituambia ikiwa kuna shughuli yote Kilingeni imfanyika, naomba nitumieni video ili na mimi nisikize hizo nyimbo mpya na maongoleo, nasikia raha. Alafu jambo lilokuwa na raha zaidi kwa binti huyu, alikuwa ana marafiki akiwasambazia hizi shughuli za Kaimu, na wale marafiki nao wakimwambia tukitoka huko Arabuni tukirudi kwetu huko Makenya, basi inshallah utatupeleka Kilingeni na sisi tukatengezewe marohani wetu. Kwa hivyo huyu bibi alikuwa akifanya yeye na rohani wake kampeni ya kuwapelekea watu ujumbe wa Mfalme Kaimu na ujumbe wa marohani, kuwa watu wana marohani. Na alikuwa halali akiwa safarini huyu huko Arabuni akifanya kazi, ila lazima usiku aashe shughuli ya Mfalme Kaimu kwa simu yake, aisikize ile shughuli kama ni mpya au ya zamani. Huwa yasikia raha sana na yampumbaza kumuondoa dhiki na kumuondoa uoga na shida za kiroho. Alhamdulillah, kwa mapenzi yake bibi huyu kwa Mfalme Kaimu, Mfalme Kaimu ameweza kumtunuku kumpakatisha rohani wake pangani. Katika zile shughuli 11 anazofanywa rohani, moja ni kupakatisha. Ni mamlaka na daraja la kipanga. Mwogope rohani yoyote ambaye amefanyiwa hizo shughuli 11. Mwogope. Moja katika shughuli ni hii ya kupakatishwa. Yaani ina maana gani? Ina maana ya kuwa huyu rohani aliko kwenye kichwa cha bibi huyu kwa shughuli ifanyikao saa hii mahala hapa ni kuwa si shughuli ya urongo.
Rohani mwenyewe aliyoko kwenye kichwa chake si rohani ambaye ni wa urongo. Yaani kuna marohani ambao tuwawaita kwa jina kuwa wao ni kingi watu. Kingi mtu ni rohani ambaye binadamu anjipandisha rohani wa urongo, wala hana rohani. Ataka kujiektisha, kujifananisha na kujifanya kwa yeye mpandisha, lakini akifanywa kitendo fulani wamuona wazi kwa yeye binadamu si rohani. Marohani walio kikweli twawajua sisi na tuna mizani twawafanyia vipimo. Rohani akiwa mkweli kitwani aweza fanya kitendo ambacho kiti wake au binadamu hawezi fanya. Kwa mfano, kuna marohani wakipanda vitwani wanakula moto, si kitendo cha kawaida. Kuna rohani akipanda kitwani yuwazungumza lugha si ya kiti wake. Kiti wake ni Mswahili, yeye azungumza Kichina, tena yuwakipatia. Kuna rohani akipanda kitwani, yuwaweza tembea kwa magoti kwenye kiwanda kilichovundwa chupa za vigae, ye akatambaa bila kufanya nini? Bila kuchomeka, yani kudungika, wala kutoka damu kiti wake kwenye mwili au magotini. Yuwatumia vioo ndio sehemu ya kuparagia au kutembelea, ndio lami, ndio barabara. Na kuna rohani akipanda kitwani yuaitisha kahawa ya moto ya utungu, vile vile inavyotoka kwenye moto, yuanywa vikombe 12 bila kusimama, na huwezi kuigusa seuze kuitia mdomoni kwenye ulimi. Kahawa iliyo moto ya tokota, yeye yuaichukua yuaigusa kwa mkono wake kikombe cha kahawa cha choma cha unguza. Wewe mwenye mtu wa kawaida ukiambiwa shika ushiki, waweza gusa ukatoa mkono mbio. Ye rohani atwaa na yuanywa atia kwenye ulimi na yateremka tumboni bila madhara. Kuna rohani ambaye akipanda kitwani aweza kula pilipili mbiti, pilipili hizi nyekundu za kuwacha, aweza kula pilipili 100 bila kusimama. Mi na wewe ikiwa hatuna rohani, tukifanya hayo tutakiona cha mtema kuni. Tutatafuta maziwa liko, hata kama kwenye zizi la ng'ombe, tumnyonye ng'ombe haswa, kwa sababu maziwa dukani hakuna. Hawa marohani ni viumbe hawatezewi. Mfalme Kaimu amethibitisha kuwa rohani alikuwa kwenye mwili wa bibi huyu. Bibi huyu ni rohani wa kikweli, ni rohani akipanda mwilini yuwaweza tengezewa shughuli zake, na rohani huyu akamtengeza huyu bibi mambo yake, akamtengezea majambo yake. Rohani ni kitu kikubwa. Alhamdulillah kwa shughuli ya leo ya kuwa twampakatisha hadhara hii na kilinge hichi kimemwangukia yeye, basi hii itakuwa ni faida kubwa kwake na kwa rohani wake na kizazi chake. Haya mambo ya kutengeza rohani si mambo ambayo pengine mtu atayafananisha na mambo ya kuabudu mashetani. Shughuli za kuabudu mashetani ni za majini wachafu ambao waitwa nani? Maibilisi. Shughuli za kumtengeza rohani ni za rohani ambao waitwa nani? Muslimina. Hawa majini marohani ni Waislamu na walitenda mambo mazuri, au kwa lugha nyingine kama sio Waislamu lakini ni wacha Mungu. Kwa dini walioko ni wacha Mungu. Hii ndio faida ya kujua kuwa unaposhughulikia rohani wako, washughulikia mambo yako, washughulikia umri wako, washughulikia kizazi chako, na vile vile washughulikia faida zitakazokuwa baada yako wewe. Una haki ya kupata faida katika maisha yako na kufaidisha roho yako, mwili wako, na hata baadaye tadhkiratan, yani ukumbusho wako ukakumbukwa kwa jambo hilo. Kwa hivyo leo mumeshuhudia rasmi kuwa sisi twafanya hii shughuli rasmi ya kumpakatisha huyu rohani officially, wazi wazi, hadharani, na shughuli zote za ada zitekelezwa na uaminifu na uvumba wake pia uko mahali kama hapa. Kwa hivyo sisi tunataka watu waelewe kuwa hii ni shughuli ya kumpakatisha. Kuna mahala tutaona jinsi jini anavyopakatwa au rohani anavyopakatishwa na mlezi wetu wa Panga. Taireni Sholelani.
Kwa ushahidi wa adhana hii nitaendelea kusimamisha shughuli hii kwa dakika moja, alafu tutaendelea na shughuli. Piga mwale 11. Piga mwale 11 mbele. Taratibu, sende mbio mbio, enda taratibu Usiguse kiti. Kilinge. Kwenye kilinge kuna kilinge cha dakika moja
Nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe, nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe.
Nirambile
La bahari,
nirambile
mkongwe,
nirambile
jiwe la bahari,
nirambile
mkongwe, nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe, nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe.
kisha mara tatu.
nirambile bahari, nirambile mkongwe, nirambile bahari, nirambile mkongwe,
Nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe.
nirambile mkongwe,
Nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe, nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe.
nirambile bahari, nirambile mkongwe, Nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe.
Nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe, nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe.
Nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe, nirambile jiwe la bahari, nirambile mkongwe.
Tumekuja peleka uganga, we mbona wewe wakalia kando?
Tumekuja peleka uganga, we mbona wewe wakalia kando.
Tumekuja peleka uganga, we mbona wewe wakalia kando?
Tumekuja peleka uganga, we mbona wewe wakalia kando.
Tumekuja peleka uganga, we mbona wewe wakalia kando?
Tumekuja peleka uganga, we mbona wewe wakalia kando.
Tumekuja peleka uganga, we mwenye mwana akalie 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 kando.
Mikijoni wakosa mzizi na waganga wabandika chungu.
Ikinyoni wakosa mzizi, we na waganga wabandika chungu.
Mikijoni wakosa mzizi na waganga wabandika chungu.
Vikinyoni wakosa mzizi, we na waganga wabandika chungu.
Mikijoni wakosa mzizi na waganga wabandika chungu.
Vikinyoni wakosa mzizi, we na waganga wabandika chungu.
Kwa makame kwatungwa uteo na majini wafundi wa gogo.
Kwa makame kwa vunjwa utewe, na majini wafundi wa gogo.
Kwa makame kwatungwa uteo na majini wafundi wa gogo.
Kwa makame kwa vunjwa utewe, na majini wafundi wa gogo.
Kijaeni kwa laza watoto,
Na zumari ulele ulele, wana za watoto, na zumari ulele ulele.
kijaeni kwa laza watoto na zumari ulele ulele.
Kijaeni kola za watoto, na zumari ulele ulele.
Siku yangu ni siku mzuko na komeza na nyimbi la tusi.
Siku yangu ni siku mzuko, na kumeza na jimbi la tusi.
Siku yangu ni
Ni siku mzuko, na kumeza na jimbi la tusi.
uzazini kwa kubwa ulingo na majini kwa laliwa tasa. Uzazini
Ni kwa kubwa ulingo, na majini wakali watata.
Choma manga ya siku za jani
Nalaji mgalioani.
wafunganye
Komanzi wa jini we na usimi wapinda upini.
wafunganye
Komanzi wa jini na usimi wapinda upini.
ng'ombe wenu
Mwafunga kidani we mwana mwali yako maendani. Ng'ombe wenu mwafunga kidani mwana mwali yako maendani.
mivunguni naona ujanga
Ni wenyeji wateze ugoma.
mivunguni
Ninaona uchanga we ni wenyeji wateze ugoma.
mivunguni
Naona uchanga we ni wenyeji wateze ugoma.
naita tukeshe uganga wakaimu
Kwa pakatwa mwana naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana.
Naita tukeshe uganga kwa karimu kwa pakatwa mwana. Naita tukeshe uganga kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Naita
Tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana.
Naita tukeshe uganga
Kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana.
Naita tukeshe uganga kwa kaimu kwa pakatwa mwana.
Naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Naita tukeje uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana.
Kwa kaimu kwa pakatwa mwana.
Huo. Haya.
Aita tukeshe uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Aita tukeshe uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Aita tukeshe uganga kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Aita tukeshe uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Aita tukeshe uganga we kwa kaimu kwa pakatwa mwana. Kwa pakatwa mwana. Pakatwa mwana. Uko MZIMLE ukienda nenda na wanao pakate. Uko MZIMLE ukienda nenda na wanao pakate. Uko MZIMLE ukienda nenda na wanao pakate. Nenda na wanao. Uko MZIMLE ukienda nenda na wanao pakate. Uko MZIMLE ukienda nenda na wanao pakate.
Haya.
Kuna Madina, mji mwema Rasuli.
Kuna Madina, kuna Madina mji mwema Rasuli.
Kuna Madina,
Kuna Khadija, kuna Khadija mke mwema Rasuli.
kuna Khadija,
Kuna Khadija mke mwema Rasuli.
kuna Khadija, kuna Khadija mke mwema Rasuli.
Kuna Khadija, kuna Khadija mke mwema Rasuli. Kuna Khadija mke mwema Rasuli.
Kuna Buraki, kuna Buraki mnyama
Rasuli.
Kuna Buraki mnyama Rasuli. Kuna natende chakula cha Rasuli.
Kwamba
Na ukijaza mafuta tena utapiga mali yako. Na uwe mtu bora kujifunza na mke wako na watoto wako, uwe wafanye mambo makubwa makubwa, uwe na ng'ombe kubwa kubwa na za kike, akili wakule kazi nzuri, kubwa ya mali na serikali, wapige mume mzuri, na maisha yako awe matulivu tena na awe mzuri na watoto wako pia.
Jini atongoa nani aweza nifumbua we? Kiwa jini atongoa nani aweza nifumbua?
Kabelo. Webalo
Jini atongoa nani aweza mfumbua?
Tabe.
Kakuna. Kakuna mfumbuzi we.
Oh.
Kakuna mfumbuzi.
Oh.
Jini atongoa nani tamfumbua?
Oh.
Kakuna.
Hey.
Auka. Auka, auka, auka we.
Hey.
Kakuna mfumbuzi.
Yo. Yedaba.
Auka.
Tadila.
Auka we.
Kwami nale.
Asante we. Macho yole, macho we.
Oh.
Kijanga we chaja we hata mimi na mimi uke. Hata we nauka eh. Haya. Kidaka we. Kidaka ntawie. Mkungu we. Haniwie. Nawie. Hanauka. Oh! Oh!
Ongezeni njoo.
Rubamba sasa, jini kwa kichwani aonyeshe mchezo sasa. Tuone jini akicheza. Piga rubamba. Tanganya.